Na mtazamaji, wengi wa wasikilizaji na wapenzi wa redio na wale ambao wanafuatilia masuala ya wanahabari hapa nchini Kenya wamekuwa wakijiuliza, je, mtangazaji mashuhuri na gwiji katika idhaa ya Milele FM, namzungumzia Alex Mwakideu, amejiunga na stesheni ipi? Na je, Alex Mwakideu ni ukweli kwamba ameweza kuondoka Milele FM? Na je, ameelekea wapi? Naam, andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa ambazo tuko nazo kuhusiana na Alex Mwakideu. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Alex Mwakideu ameweza kuweka wazi kwamba ameondoka Milele FM na kwa ujumla ameondoka shirika la Media Max. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba hii leo Alex Mwakideu ambaye alikuwa amefanyiwa mahojiano ya moja kwa moja na redio ya Radio 47 ameweza kufichua ukweli wa mambo kwamba yeye ameondoka Media Max na kwa hivyo atakuwa anajitoza kwenye masuala ya siasa. Na alipoulizwa kuhusiana na uwezekano endapo ataweza kujiunga na stesheni fulani, Mwakideu alisema kwamba endapo ataweza kupata kiwango kikubwa cha hela ambazo atakuwa analipwa, basi kuna uwezekano kwamba huenda akaweza kutoa stesheni fulani, lakini haijabainika iwapo Alex Mwakideu atakuwa anajiunga na Radio 47 ama mambo yatakuwa namna gani. Lakini kulingana na mahojiano ambayo yamefanyika siku ya leo na Ali Hassan Kauleni, imeweza kubainika wazi kwamba Alex Mwakideu ameweza kutangaza rasmi kwamba ameondoka Radio Milele, na kwa hivyo jambo ambalo linasubiriwa kwa sasa ni kwamba je, Alex Mwakideu anaelekea wapi? Lakini yeye mwenyewe ameweza kufichua wazi kwamba ni rasmi ametoka Milele FM na atakuwa anajiunga ama atakuwa anatangaza mahali ambapo atakuwa anaelekea moja kwa moja. Lakini wengi wa wachambuzi na wale ambao wameangazia taarifa kwa kina ni kwamba kuna uwezekano Alex Mwakideu huenda akajiunga na Radio 47 ama pia akaweza kujitosa kwenye masuala ya siasa. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini nitakuwa nakufahamisha mengi zaidi kuhusiana na taarifa ya mtangazaji huyu mashuhuri Alex Mwakideu.